Ugonjwa wa ukimwi kote ulimwenguni, ndugu yangu, tarehe 1 mwezi wa Disemba, msikilizaji, na kwa hiyo kuna masuala mengi sana ambayo yanasukumia, na ndio pia tunaangalia safari kwa kweli, mambo mengi tu ndugu yangu, milestones ndugu yangu, unajua katika hali ya kutambua na ugonjwa huu wa ukimwi kwa ujumla kote ulimwenguni, ndugu yangu.
Yes.
Unajua pia tunapata kuangazia vizazi na vijana kwa ujumla ambao wanakuwa katika hali ya hatari hasa kujiweka katika hali ya maambukizi.
Yes.
Ni mwezi jana tulisikia kwamba vijana siku hizi hata hawatumii kinga.
Hawatumii kabisa.
Unaelewa, vijana siku hizi hawatumii kinga.
Wanatumia tu Tina P2 na energy drinks.
Ndio inauzwa sana. So rais pia amepata sema kwamba kwa kweli ukweli mambo ni kuwa hata hawa wazee ndio wanaharibu watoto.
Yes.
Unaelewa? And I'm telling you, when it comes from such an office, ni wakati ambao hata yeye pia anasema kwamba pia itabidi sasa sisi wenyewe tuanze kuaibisha hawa wazee.
Na ni ukweli Tina, hawa wazee Tina wamekosa adabu.
Yes. Anasema kwamba watoto wenyewe kwa kweli wazazi wazee wenyewe hawana adabu.
Yes.
Wazee wenyewe wanawavizia watoto wadogo.
Na ukweli, sio watoto wanajiharibu, ni sisi wazee ambao tunaharibu watoto. Hiyo ndio ukweli, hiyo ndio ukweli. Na ni vizuri tuanze kujiuliza, we kama mzee ambaye unataka kuwa na heshima na una
Kwisha.
Ingekuwa Kibaki angemalizia na hapo kubafu nyinyi.
Ndio, kwisha. Oh, yes, wajana wamekwisha.
Alafu Tina
Hiyo huo ni ujumbe tosha.
Tina pahali amenigusa na akanifurahisha.
Ujumbe tosha. Yes.
Amesema tu vizuri na mdomo yake vizuri rais.
Yes.
Ni sisi. Unajua Tina ukisema ni sisi, hujasema ati ni nyinyi.
Yes. Yes.
Unajua pia amejiweka yani pale Tina wanaume yani sisi wote. Ni sisi ambayo tuna hapo amenigusa sana Tina.
Ni muhimu akugusa wewe mwanamume ukiwa hapa. Guswa kabisa.
Si ati nikodolee macho hapa.